Naam, mtazamaji, ni sehemu ya pili ya kipindi hiki cha kahawa au chai. Ni kushukuru Eve Anthony Kazimoto ambaye yeye ulianza naye kuanzia pale 12:30 za asubuhi hadi muda huu hapa ambapo amenikabidhi kijiti hiki kulisongesha gurudumu hadi pale itakapotimu 3 kamili za asubuhi, ndio tamati ya kipindi hiki cha kahawa au chai. Na mara hii ni sehemu ya pili ya kipindi hiki cha kahawa au chai katika meza ya majadiliano, ambapo huwaga napenda kusema hii ni meza huru, meza ambayo tunazungumza mambo mengi tu, lakini pia tunakutana na wageni kutoka kada tofauti tofauti, wageni kutoka taasisi za serikali, zisizo za serikali, taasisi za dini hivyo. Lakini yote kwa yote ni kuhakikisha kwamba hapa katika meza ya majadiliano tujadili kitu, tuzungumze kitu. Na siku hii ya leo pamoja nami hapa katika meza ya majadiliano nipo na mwalimu wa neno la Mungu. Huyu ni Mwalimu Melas Joseph. Tuko naye hapa ndani, lakini yeye kwa hapa Tumaini Media tumekuwa tukisafiri naye katika nyakati tofauti tofauti, hasa zile ambazo wakati mwingine zinakuwa zikihitaji support yako wewe mtazamaji, support yako wewe msikilizaji wa Radio Tumaini, lakini zaidi sana msomaji wa gazeti la Tumaini Letu. Mwalimu Melas, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Nimefurahi kuwa pamoja naye asubuhi hii ya leo.
Kwa kweli. Nashukuru sana.
Najua asubuhi na mambo mengi, wakati mwingine pengine foleni za hapa na pale, lakini umefanikiwa, umefika.
Unajitahidi kutoa muda wa kuamka badala ya kulala usingizi unauacha kidogo.
Naam, karibu. Na mtazamaji, tunazungumza kuhusiana na kampeni ya Ongeza Hazina kwa Mtoto Yesu, kampeni ambayo wana Tumaini Media huwa tunakuwa nayo kila inapofika pale mwezi Desemba. Sasa hii ni kuelekea kufunga kampeni hii ya Ongeza Hazina kwa Mtoto Yesu. Tunafunga lini, itakuwa vipi na iko vipi? Yote kwa yote utayapata hapa katika meza ya majadiliano. Na moja kwa moja tunaambiwa kila kitu tunaanza na Mungu kwanza. Karibu.
Asante.
Ndio.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamee makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru, tunasema asante kwa ajili ya asubuhi iliyo njema. Ni siku ambayo imepata kibali machoni petu. Tunaomba neema yako ituongoze tunapoanza kipindi hiki. Roho Mtakatifu ukaratibu kila jambo, ili kila neno tutakalokwenda kulizungumza lipate kibali mbele zako na mbele za wasikilizaji. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina. Naam, huo ni utangulizi tukianza na Mungu katika sehemu hii ya pili ya kipindi hiki cha kahawa au chai katika meza ya majadiliano. Na kama ambavyo nimezungumza awali ya kwamba mada ambayo tuko nayo siku hii ya leo tunazungumzia kuhusiana na Ongeza Hazina kwa Mtoto Yesu. Hii ni kampeni ambayo Tumaini Media huwa tunakuwa nayo kila inapofika mwezi Desemba, na lengo hasa ya kampeni hii inakuwa ni kuhakikisha kwamba basi kushirikisha baraka wewe msikilizaji, msomaji, lakini zaidi sana mtazamaji wa television Tumaini, kuvitegemeza vyombo hivi kwa majitoleo yako. Kwa sababu kwa nini nasema kujitegemeza? Kwa sababu tunapozungumzia mambo ya media haya yana mambo mengi sana ndani yake. Na kingine tukumbuke kwamba teknolojia inakuwa kila siku. Pengine kifaa ambacho unakitumia leo ama kamera ambayo unaitumia hii leo, baada ya mwaka tu nakuta hiyo ishatoka kwenye market, haipo tena, kimekuja kitu kingine kipya.
Inakuja mpya.
Kwa hiyo teknolojia inakuwa, nasi tunajaribu kukimbizana nayo hivyo, lakini tunawezaje hivyo vyote hivyo? Ni kwa wewe mtazamaji, msikilizaji na msomaji wa gazeti Tumaini Letu kusafiri pamoja nasi hasa kupitia kampeni mbalimbali ambazo tunakuwa tukiziendesha hapa Tumaini Media. Pengine tuna mtazamaji mpya labda hafahamu Ongeza Hazina kwa Mtoto Yesu. Tunaamini hivyo, naamini tuna mtazamaji mpya pengine hafahamu kuhusiana na Ongeza Hazina. Kwa nini kampeni hii tufahamu kwanza ina maana gani?
Ndugu mtazamaji, neno ongeza hazina kwa mtoto Yesu ninaweza nikaliona ni neno zuri mno.
Ndio.
Ni kama kusema ongeza mapendo kwa Mungu, ongeza mapendo kwa Yesu. Saa aliyeweka hili neno ongeza hazina kwa mtoto Yesu, Alienda mbali zaidi na nafikiri aliongozwa na Roho Mtakatifu Yaani ongeza hazina, ongeza mapendo.
Ndio. kabisa. Kwa mtoto Yesu.
Kwa mfano kama nilikuwa natoa sadaka au ninakupa msaada kitu fulani cha wastani, nikaongeza msaada wangu kwako, manake nimeongeza msaada kutoka mdogo kuwa mkubwa.
Ndio. Mkubwa.
Kwa hiyo neno ongeza hazina kwa mtoto Yesu maana yake ongeza mapendo kwa Bwana. Na zamani tuliimba wimbo unasema, ongeza ongeza mapendo kwa Bwana, toa sadaka yako. Ili neno ongeza hazina ni ongeza mapendo, au ongeza mahusiano kwa Mungu.
Ongeza mapendo.
Naam, kwa ufupi tu.
Ndio ikiwa na maana hiyo. Ongeza mahusiano kwa Mungu.
Yeah.
Sasa mahusiano haya yanaongezekaje kwa majitoleo sasa?
Ndio. Labda tu niongee kidogo juu ya neno ongeza hazina na faida.
Ndio.
Tunaweza tukazungumzia tu ni sehemu, ni sadaka.
Ndio.
Ni aina ya sadaka ambayo mtu anatoa inayoonyesha utayari wa moyo wake huyu mtu mbele za Mungu.
Ndio.
Ndo kwa mfano unaona wale mamajusi wakati Yesu amezaliwa walienda kule mahali Yesu alipo ili wakamwabudu.
Ndio.
Walipofika kule, kitu walichokifanya walimsujudia. Yaani kwa lugha nyingine walimwabudu yule mtoto. Wakazifungua baadaye hazina zao ambazo ilikuwa ni, Biblia inasema ni tunu, dhahabu, uvumba na manemane.
Ndio.
Na mfalme yote nyakati zile alikuwa anapewa sadaka, akipewa kitu cha thamani lazima kianze na dhahabu.
Ndio. Okay.
Ya, kwa ni kitu cha thamani. Na sasa angalia, wakati wanarudi Mungu aliwazuia wasipitie njia ile ambayo walikuwa wamepita.
Yeah.
Kwa sababu ile njia kulikuwa na Herode. Mungu akamwambia msipite njia ile kwa sababu Herode amekusudia kuwauliza habari za mtoto yuko wapi ili amwangamize.
Msipite huko. Ndio.
Sasa kwa fundisho zuri tunaweza tukajifunza kwamba kitendo cha Mungu kuwazuia wasirudi njia ile, ina maana sadaka waliotoa, ile heshima waliotoa kwa Mungu wakati wanatoa sadaka kwa mtoto Yesu, mbingu ziliwafungukia, mbingu ziliwajulisha kwamba kuna kitu kibaya.
Ndio. Kuna kitu kibaya kinakuja.
Kwa hata kwenye maisha yako pia, unapotoa sadaka kwa Mungu au unapotoa sadaka kwa Yesu, unapoongeza mahusiano yako kwa Yesu kwa namna ya matoleo, Mungu anakufunulia hata maadui zako.
Yeah.
Kwa hiyo ndugu mtazamaji unayetutazama, pengine unaweza kuwa unatoa sadaka ukafikiri unafanya ni kitu cha kawaida.
Unafanya tu, unafanya tu.
Usitoe tu kama vile unatoa. Kuna tofauti ya kutoa tu na kutoa sadaka.
Ndio. Kutoa tu, kutoa sadaka.
Na kutoa sadaka. Kwa unapotoa sadaka mbele ya Yesu, Yesu anajifunua kwako na anaweza kukujulisha mambo mengi.
Ndio.
Pengine akakwambia hatari iko pale, usipite, pita njia hii.
Ndio.
Hii ndio maana tunajaribu kuambia watu tujiunganishe na Kristo Yesu.
Na Kristo Yesu.
Kuna kauli moja ulizungumza ukasema sisi tuna safari moja tu.
Ndio. Yes, tupo kwenye hija.
Tuko kwenye hija.
Safari ni moja tu.
Tunataka kwenda mbinguni. Yeah. Kwa hiyo tuna hili jambo ni kubwa sana.
Ndio.
Na kanisa limetuandalia na Tumaini Media kwa ujumla wametuandalia siku ya kuhitimisha hii kampeni ya ongeza hazina kwa mtoto Yesu.
Ndio. Kwa mtoto Yesu.
Mimi naomba usichelewe.
Ndio.
Unaweza ukaendelea kuachilia sadaka yako kila wakati.
Kabisa, kabisa.
Usifikiri umechelewa, bado una nafasi.
Haujachelewa hapo mwalimu, nikukamatia hapo. Kama ambavyo mwalimu wa neno la Mungu hapa anazungumza kwamba haujachelewa kufanya kitu. Kuna nambari hapa tuko nazo, tunalipa namba hii ni ya Vodacom, M-Pesa, tunafahamu ile lipa namba ile. Kwa namna hii ama kwa kupitia namba hii unaweza kuongeza hazina kwa mtoto Yesu, ili haya yote ambayo mwalimu wa neno la Mungu amezungumza hapa yawe sehemu yako. Na tunaambiwa kwamba tunapotoa kuna tofauti ya kutoa, unasema?
Na kutoa sadaka.
Sasa tofauti ya kutoa tu.
Unaweza ukatoa tu bila tafakari.
Ukatoa tu bila tafakari, pengine bila hata nia, kwamba hujaweka nia ya hicho kitu, yani nimetoa tu basi sijaweka nia kwa sababu wanasema nini, pengine kile kisonzo kile kimepita, kwa hiyo niweke tu kwa sababu pengine ni utaratibu wa kiliturujia iko hivyo na vitu kama hivyo, lakini tunaambiwa toa ukiwa umenia kitu.
Unaweka manuizi. Ngoja na mimi niweke tu.
Sasa kupitia nambari hii ya lipa namba ambayo ni 59 84 111. Tairudia tena na kama ambayo pia inaonekana hapa 59 84 111, na jina litatokea Radio Tumaini, ndio jina ambalo litatokea, na si kwa namba hiyo tu, lakini pia kupitia account. Pengine kuna mwingine anaweza akasema kwamba na hela yangu hapa kwenye simu nataka nitume kupitia account. Hii ni benki ya CRDB. Benki ya CRDB utaandika 01 alafu J, andika taratibu kabisa 01 alafu J alafu 1 0 1 9 9 57 900, na jina ni Radio Tumaini. Jina la akaunti ni Radio Tumaini. Hiyo ni CRDB Bank. Lakini Mkombozi Bank, benki yetu hii ya Wakatoliki, kwenye Mkombozi Benki utaandika 0 0 1 1 0 5 0 0 1 7 7 9 0 1, na account, jina la akaunti ni Radio TV Tumaini, Radio TV Tumaini. Hii ni kwa upande wa Mkombozi Bank. Lakini mwingine anaweza akajiuliza, mmesema tu hapo M-Pesa, vipi pengine kwa nambari nyingine? Tuna nambari ya Tigo tuko nayo hapa ambayo ni 0 6 5 8 4 4 4216. Hiyo ni nambari ya Tigo, unaweza ukaitumia nambari hiyo basi kuhakikisha kwamba na wewe una tuchangia katika kampeni hii ya Ongeza Hazina kwa Mtoto Yesu, kampeni ambayo tupo nayo ukingoni kabisa. Mwingine anaweza akajiuliza, kampeni ni mwezi Desemba, si tumeshaisha, si tuko ndani ya mwaka mwingine? Ndio maana tunakwambia tunaelekea kufunga, kuhitimisha. Sasa katika kuhitimisha huko kampeni hii, katika siku hizi chache kuifikia hiyo siku ya kuhitimisha, bado unaweza ukafanya kitu kuhakikisha kwamba basi na wewe umeongeza hazina kwa mtoto Yesu, na wewe umefanikisha utume ambao unafanywa na Tumaini Media kupitia vyombo vyake, Radio Tumaini, gazeti Tumaini Letu pamoja na televisheni Tumaini. Mwalimu.
Naam. Na labda tuseme kwa nini tunahitimisha tarehe 17.
Yes, tarehe 17 ndio tarehe ya kuhitimisha.
Ndio tarehe ya kuhitimisha. Ni siku ambayo kutakuwa na ibada maalum, ibada ya misa.
Ndio.
Ni vizuri hili jambo likafungwa kwa ibada ya misa takatifu, lakini pia ambayo itatanguliwa na mafundisho na sala mbalimbali.
Ndio, ndio. Ndio.
Kumbuka huu ni tuko mwaka mpya pia. Hili jambo limeunganika pamoja.
Ndio.
Tumeanza mwaka mpya, na mwaka mpya ni wakati wa kupanda mbegu. Mwaka mpya ni wakati wa kujenga mahusiano. Na kutoa sadaka pia ni maombi.
Ndio.
Kutoa sadaka ni ibada. Sasa nilikuwa na tafakari hapa juu ya neno shukrani.
Ndio.
Tutamshukuru Mungu, lakini pia wewe ambao umekuwa ukitoa sadaka yako ama hujawahi kutoa sadaka, ndio leo unatutazama.
Na ndio leo unasikia kuhusiana na kampeni hii.
Ndio leo unasikia hii kitu. Mimi naomba nikualike tarehe 17.
Yeah.
Kutakuwa na ibada maalum ambayo hiyo ibada mimi naamini kabisa itafungua mambo mengi kwenye maisha yako.
Ndio.
Na itaikuwa ni ibada ya kushukuru.
Ama ibada ya shukurani.
Au ibada ya shukurani.
Kushukuru, ibada ya shukurani.
Na unajua kushukuru ni kukiri uweza wa Mungu. Yaani kushukuru ni kukiri, kukiri ni kukubali kwamba hapa nilipo ni kwa sababu ya neema ya Mungu. Kushukuru ni unyenyekevu, lakini pia kushukuru ni kuomba tena. Kwa hiyo hatuwezi tu kuomba, pengine tumetoa sadaka, tumefanya vitu vingi, lakini tunaomba tukualike tarehe 17 na tutaanza mchana mida ya saa 8, uje ushiriki na usipange kukosa.
Ndio. Ndio. Na hapo pengine mtazamaji unaweza ukajiuliza, nataja tu tarehe hiyo 17, ni wapi adhimisho hilo la misa takatifu itafanyika?
Nafikiri ni hapa hapa Tabata Magengeni.
Au fikiri mimi naamini tuseme tu sahihi. Ni katika parokia ya Kristo Mfalme Tabata, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, tarehe hiyo 17 ndipo ambapo adhimisho hilo la misa takatifu ya shukurani, tukimshukuru Mungu kwa yote ambayo ameyatenda, hasa kupitia kampeni hii ya Ongeza Hazina kwa Mtoto Yesu tokea tulipoanza mwezi Desemba, na yote ambayo yamefanyika na yote ambayo hivi sasa tunakushirikisha sasa wewe mtazamaji wetu mpya, pengine ama si mpya, lakini ulishafahamu kuhusiana na hili, lakini unataka tena uendelee kuongeza hazina kwa mtoto Yesu, basi usipange kukosa katika misa hii ya shukurani. Tumshukuru Mungu wote kwa pamoja.
Na ndugu mtangazaji, mimi ninachokiona hapa Ninaona kitu kikubwa sana kwenye siku hiyo.
Ndio.
Ukiona jambo linatangazwa na limeandaliwa, maana yake limeandaliwa na Mungu kwa ajili ya watu wake.
Kabisa.
Na ni siku nzuri, pengine una mtoto wako anasoma shule, wewe una ndoa yako unaona ina mgogoro, umeomba sana. Pengine wewe ni kijana unatafuta mwenzako wa ndoa, unaona kila wakati mambo yanabadilika.
Mwenza ama ajira.
Mimi naomba nikushauri, ni wakati wa kupanda pia mbegu, kwa sababu kwanza ni mwanzoni mwa mwaka, alafu tunazungumza habari ya Yesu. Nakumbuka tunaposema Yesu, Yesu ndo kiongozi wetu.
Ndio.
Biblia, Yesu anasema mimi ni njia, ukweli na uzima.
Na uzima.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Anaposema mimi ni njia, maana njia inakupa vitu vifuatavyo.
Ndio.
Moja, inakupa uelekeo wa kupata suluhisho la jambo fulani. Kwa hiyo tunapokwenda kumshukuru huyu Kristo Yesu, tunakwenda kumwambia Yesu tunakushukuru kwa sababu ya jambo hili, kwa sababu ya jambo hili.
Ndio.
Tumeomba muda mrefu, sasa tunasema asante.
Asante.
Ile kusema asante maana yake umekiri kwamba ninahitaji msaada.
Msaada.
Na nikwambie ndugu mtazamaji, moyo unaoshukuru ni moyo ambao unapokea majibu sana mbele za Mungu. Moyo usiokuwa na neno asante ni moyo unaoteseka mno. Mioyo inayolia, mioyo inayoteseka ni mioyo ambayo haina neno asante. Neno asante linarejesha matumaini mapya kwenye maisha ya mtu.
Asante. Ndio.
Sasa naomba nikualike tu tarehe 17 ni siku yako ya kukutana na muujiza wako.
Ndio. Kabisa.
Na niongee kitu hapa, kushukuru pia ni kuomba kibali. Kama kuna kibali ambacho kimefungwa, unapokwenda mbele za Mungu ukamwambia Mungu asante, maanake kibali chako kinafunguliwa, ni ufunguo wa vibali vilivyofungwa.
Ndio.
Kwa hiyo baba, mshukuru Mungu kwa ajili ya mke wako.
Ndio.
Mama, mshukuru Mungu kwa ajili ya mume wako. Wewe mke, mshukuru Mungu kwa ajili ya watoto.
Ndio.
Baba, shukuru Mungu kwa ajili ya kazi ulio nayo. Shukuru Mungu kwa ajili ya mapito pia ambayo umepita muda mrefu. Ili neno kushukuru inawezekana mapito kawa ndio mwisho.
Alafu hapo hapo mwalimu, tena mimi nilikuwa nataka kuuliza ama imezoeleka kwamba pengine mtu katika shukurani unashukuru tu pale mema yanapokuja katika njia yako. Yaani nashukuru Mungu sababu nimepata promotion, namshukuru Mungu nimefaulu mtihani, namshukuru Mungu nimepata ndoa, namshukuru Mungu nimepata mtoto, nimepata pesa, nimepata hivyo. Yaani watu wanafikiri kushukuru kupo tu pale ambapo kuna vitu vimekuja katika njia yangu. Ni hivyo kweli? Ni pale tu mema anapokuja kwako, hata mabaya anapokuja kwako na mengine.
Kuna jambo baya naweza ukaliona ni baya limekuja kwako, lakini hilo jambo baya ndani yake imefichwa baraka yako.
Ina utukufu.
Na ukivumilia mwisho wa lile baya unaona utukufu wa Mungu kwenye maisha yako. Sasa sio kila baya linalokuja ni pepo au ni shetani.
Ndio.
Kuna jambo lingine unaliona wewe kwenye maisha yako, kama una maisha magumu hivi, lakini katikati ya maisha magumu kuna jambo linakwenda kutokea baadaye ambalo baadaye utazungumza ushuhuda juu ya maisha uliyoishi baadaye. Kwa hiyo mimi nasema mshukuru Mungu kwa kila jambo. Hata wewe unayepitia changamoto ya ndoa, changamoto ya ajira, embu tarehe 17 njoo tumwambie Mungu asante. Na nimekuambia unaposema asante ni kukiri, ni kukubali kwamba hapa bila wewe Mungu mimi siwezi.
Asante. Nisingeweza.
Ndio tafsiri ya neno kushukuru. Na nimekwambia kushukuru pia ni kuomba tena. Mtu anayeshukuru ndio huyu anayeomba. Unakumbuka Yesu kabla hajamfufua Lazaro kwenye Injili ya Yohana sura 11, wakati Yesu anakwenda kaburini kwa Lazaro, kwanza alimshukuru Mungu. Akasema, Baba nakushukuru, na kwa ajili ya watu hawa wanaonizunguka nalisema haya ili wapate kusadiki kwamba wewe ndio uliyenituma. Neno la kwanza alilozungumza Yesu alisema, Baba nakushukuru.
Ninakushukuru.
Na baada ya kusema hayo akamwita Lazaro na akatoka. Kwa neno asante ni utangulizi wa maombi yote, na ni maombi ya juu kabisa, ya kiwango cha juu kabisa.
Ya kiwango cha juu.
Kwa hiyo utakapokuja kwenye jambo hilo njoo umekusudia, lakini pia unaweza ukaja na sadaka yako maalum ya kumshukuru Mungu, ili wakati ibada inaendelea uongee na Mungu pia kupitia matoleo yako, kwa sababu sadaka inaongea kuliko maneno.
Ndio. Ya kumshukuru Mungu. Yeah. Sadaka ile ambayo unaiachilia inazungumza kuliko maneno.
Kuliko maneno. Nilikuwa nasoma Zaburi ya 50 asubuhi na ule mstari wa 5, Mungu anasema, nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu.
Ndio.
Lakini pia ukisoma kule mbele mstari wa 14 anasema dhabihu yangu ni shukurani. Yaani unaponishukuru halafu kanitimizia nadhiri zangu, anasema uniite nami nitakuokoa kwenye mateso, halafu nitakuinua. Yaani maneno ya Mungu anazungumza kwenye hii Zaburi. Lakini pia ukisoma kwenye Zaburi ya 124 kuanzia mstari wa kwanza, mtunga Zaburi anasema kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa.
Israeli na aseme sasa.
Kwa pengine hata wewe kuna mahali umepita, lazima urudi kwa Mungu, mwambie Mungu asante.
Ndio.
Kusema asante pia unaimarisha mahusiano yako na Mungu.
Yeah.
Kusema asante pia unaimarisha mahusiano yako kwenye ndoa yako. Kusema asante unafungua kilichofungwa kinakuwa huru.
Yeah.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo ni hivyo, yote kwa yote tunaendelea tu kujenga msingi kuhakikisha kwamba basi uelewe nguvu ya shukurani, uelewe nguvu iliyopo katika neno asante, kwa sababu pia tupo katika mwaka mpya, majira manake haya ni kwamba ni sawa na kusema Mungu ameachilia majira mengine mapya.
Majira mapya.
Kwa hiyo tunapokuwa ndani ya mwaka mpya tena tupo ndani ya mwezi wa kwanza kabisa wa mwaka huu 2025, una kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu pamoja na timu nzima ya Tumaini Media, nasi tunapomshukuru Mungu hasa kwa kampeni hii ya Ongeza Hazina kwa Mtoto Yesu, ambapo kilele chake ni hapo itakapofika tarehe 17 ya mwezi huu wa kwanza 2025 katika parokia ya Kristo Mfalme Tabata ndani ya Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Usipange kukosa, kwa sababu tutakuwa na vitu vingi, licha ya kuwa tutakuwa na adhimisho hilo la misa takatifu ya shukurani, lakini tumeambiwa kwamba tutaanza na mafundisho. Sasa pia tamani kupata kitu kupitia mafundisho hayo, lakini zaidi sana katika adhimisho hilo la misa takatifu. Na tunaambiwa pia hapa na mwalimu wa neno la Mungu anasema ya kwamba misa tu, adhimisho tu la misa takatifu ambalo pengine kila Dominika unakuwa kuhudhuria kila Jumapili, ile tu adhimisho ile ni shukurani. Ni shukurani yako wewe, kama ni kwa wiki nzima umefanya kazi, lakini Jumapili ile umekwenda kanisani, ile ni shukurani ambayo unakwenda kuitoa pale.
Sana.
Kwa hiyo yote, yani msingi wa yote ambayo anazungumzwa hapa, hiyo nguvu ya shukurani ione, na pia tarajia kuiona katika adhimisho hilo la misa takatifu.
Na kwenye misa kitu ambacho wengi hawafahamu, ule wakati ambao padri anafanya mageuzi, imani yetu inatufundisha kwamba Yesu anashuka kwa mikono ya padri.
Ndio. Ndio.
Kwa wakati ananyanyua ule mwili, ukitazama kwa imani na ukamwambia Yesu, maisha yangu nimeyakabidhi kwako, na ukakabidhi vitu vyako vyote mbele yake.
Ndio.
Mimi nataka nikwambie ile misa hautaisahau. Inakuwa na nguvu isiyokuwa ya kawaida.
Ya kawaida.
Kwa hiyo ndio maana tunasema sadaka ya misa takatifu ni shukurani. Yaani maana yake tunasema hapa tunapata msaada kutoka kwa Mungu mwenyewe kupitia ile sadaka ya Kristo ya pale msalabani.
Ndio. Ya pale msalabani. Mtazamaji, unaweza pia wakati huu tunaendelea kuzungumza kuhusiana na nguvu iliyopo katika neno shukurani, lakini kuelekea kilele cha kampeni ya Ongeza Hazina kwa Mtoto Yesu ya hapa Tumaini Media, unaweza ukawa unaendelea basi kutuma sadaka yako ili kuwezesha uinjilishaji ambao unafanyika kupitia vyombo hivi, kupitia nambari hii ambayo inaonekana hapa. Hii nambari ya lipa namba, M-Pesa, lipa namba ambayo ni 59 84 111, 59 84 111, na jina litatokea Radio Tumaini hivyo. Lakini pia katika upande wa bank accounts kupitia CRDB, unaweza kuandika 01 J 10 19 95 79 00, na jina la akaunti hii ya CRDB ni Radio Tumaini, na ile ya Mkombozi Benki ni utaandika tu 00 11 15 00 17 79 01, na jina la akaunti hii ya Mkombozi Benki ni Radio TV Tumaini. Unaweza ukafanya hivyo. Na mara hii mtazamaji, utakwenda kupata mapumziko mafupi, usiondoke, punde tu tutarejea. Kumbuka na sehemu ya pili ya kipindi hiki cha kahawa au chai, na tamati ni pale itakapo timu 3 kamili za asubuhi.
Na mtazamaji, tumerejea baada ya mapumziko hayo mafupi na bado tunasonga mbele na kipindi hiki cha kahawa au chai katika sehemu ya pili ya kipindi hiki, meza ya majadiliano, na pamoja nami hapa nipo na mwalimu wa neno la Mungu Melas Joseph. Niko naye hapa na yote kwa yote tukizungumza kuhusiana na kampeni ya ongeza hazina kwa mtoto Yesu, tukiwa tunaelekea ukingoni kabisa mwa kampeni hii ambayo tunakuwa tukiifanya Wanatumaini Media hapa kila ifikapo mwezi Desemba. Tunaongeza hazina kwa mtoto Yesu ikiwa na lengo la kuvitegemeza vyombo vyetu hivi vitatu, Radio Tumaini, TV Tumaini pamoja na gazeti la Tumaini Letu kupitia kampeni hiyo. Na tunakwenda ukingoni kabisa mwa hiyo kampeni ambapo tutakwenda kuifunga kwa adhimisho la misa takatifu tarehe 17 ambayo itakuwa ni siku ya Ijumaa. Hiyo tarehe 17 itakuwa ni siku ya Ijumaa katika parokia ya Kristo Mfalme Tabata.
Ya Ijumaa.
Usipange kukosa, yani usitamani kukosa, kwa sababu tuna vitu vingi utakuwa navyo siku hiyo, ambao vingine tulishajenga msingi hapa ya kwamba tumesema tutakuwa tuna mafundisho.
Yeah.
Hiyo ni kabla ya adhimisho hilo la misa takatifu. Na pengine mwingine anaweza akajiuliza, mwadhimishaji labda siku hiyo atakayeadhimisha misa tutakuwa na nani? Mwadhimishaji siku hiyo tutakuwa na atakayeadhimisha tutakuwa na Padri Dominic Asomola, huyu ni kutoka parokia ya Bunju, lakini zaidi sana tutakuwa na paroko wa parokia hili ya Makongo Juu, Padri Joseph Masenge ambaye ndiyo mkurugenzi wa Tumaini Media, naye pia tutakuwa naye katika adhimisho hilo la misa takatifu. Na tukizungumzia kwa upande wa mafundisho ambayo yatatolewa, tutakuwa na mwalimu hapa wa neno la Mungu Melas atakuwepo, bila kusahau mwalimu Renato Schale naye pia atakuwepo. Sasa yani unakosaje kwa mfano? Yani unapata mafundisho alafu tunaingia katika adhimisho lile la misa takatifu. Yani usipange kukosa. Mimi nitafurahi sana kukuona.
Kwa kweli.
Yani mno nitafurahi sana kukuona na tushiriki pamoja baraka hizi za kumshukuru Mungu kwa mwaka 2024, zaidi sana kwa kutuwezesha kuona mwaka huu 2025, kwa sababu ni safari.
Kufika 25. Yeah, sio jambo rahisi.
Kuna wengi ambao pengine tulianza nao kwa mwaka 2024 hatukumaliza nao, lakini wengine mwishoni kabisa wa mwaka huu 2024, wa mwaka ulioisha 2024, mwishoni kabisa nasikia fulani hatuko naye.
Hawajafika, kaondoka.
Wewe ni nani? Umevuka yani wewe ni nani?
Mtu ambaye amebaki kwa kusudi maalum. Kwa hiyo hakikisha kwamba hilo kusudi ambalo Mungu amefanya ubaki linatimia.
Ubaki. Ndio, ndio.
Naam, linatimia. Sawa.
Na tutakuwa na bahasha pia za shukrani.
Yeah.
Tutakuwa nazo.
Ni muhimu kwa sababu ni ibada pia ya shukrani.
Ndio.
Kwa kila mtu anaweza kaja na bahasha yake, ama kuna bahasha zingine tutakuwa nazo tu hapa hapa. Kwa tutakupatia, utaweka ile sadaka ambayo inagusa moyo wako.
Utazikuta huko.
Ndio tunasema ongeza mapendo kwa Bwana.
Mapendo.
Hii sadaka kuongeza mapendo maana yake ni kutoa zaidi.
Ndio.
Kwa mfano, kuna mwanamke mmoja alikuwa ni tajiri, wanamuita ni mwanamke Mshunami. Kwenye kitabu cha kwanza cha pili cha Wafalme sura ya 4 ukianza mstari wa 8, yule mwanamke alimshurutisha nabii Eliya akale chakula nyumbani kwake.
Ndio.
Lakini kadiri alivyofanya hivyo, baadaye akasema akamwambia mume wake, huyu jamaa tumjengee chumba. Maana yake ametoka kwenye chakula, sadaka ya chakula kwa nabii, sasa ameingia kwenye sadaka ya kumjengea nyumba.
Ndio.
Maana sadaka imeongezeka hapo.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo ndio nimekwambia ongeza mapendo kwa Bwana. Hapa Biblia inasema wakati Elisha anamtazama yule mwanamke, alisikia kama ana deni, akamwambia Gehazi mtumishi wake, huyu mwanamke tumfanyie kitu gani?
Ndio.
Na swali la Elisha, tumfanyie nini kwa sababu ametufanyia mambo mazuri.
Mazuri.
Elisha akamwambia, huyu mimi ninavyoona hana mtoto.
Jamani.
Hana mtoto na ni mzee. Mume wake ni mzee. Akasema nenda kamwite. Akamwambia, ese mwakani majira kama haya utamkumbatia mtoto wa kiume.
Majira kama haya.
Yule mwanamke akamwambia, nabii wa Bwana, wewe ni mtu wa Mungu, usinidanganye.
Ndio, ndio.
Yaani hakuamini kwa sababu
Hakuamini pengine kutokana na umri,
umri, lakini pia yule mwanamke alimuona mume wake ni mzee.
Ndio.
Ile lugha ni mzee, maana yake ni kama alikuwa amekoma na mume wake ni mzee.
Ndio.
Kwa zamani watu walikuwa wanaoa, lakini washangaa mtu anamuoa mtu ambaye bado ni mdogo wakati yeye ana umri mkubwa.
Ndio. Mkubwa.
Anamwambia na mume wake ni mzee. Tafsiri yake ni kwamba alishakata tamaa, lakini yule mwanamke hakutoa sadaka ili apewe kitu na Bwana.
Yeye alifanya.
Alitoa sadaka kwa upendo tu, amempenda nabii na akamwambia mume wake tumjengee kichumba, na wakamwekea chumba pale, wakaweka kitanda, wakaweka meza, wakaweka na kinara cha taa.
Ndiyo.
Kama unavyoona sehemu za makuhani lazima kuwepo na kinara cha taa kinachoashiria kwamba hapa kuna Mungu pale.
Ndiyo, ndiyo.
Sasa Elisha akaguswa, akasema huyu mwanamke ametendea mambo mazuri, tumfanyie jambo.
Mfanyie jambo.
Ndio pale Mungu anasema mnijaribu muone kwamba sitafungua malango na baraka. Kwa hiyo tunapozungumza kwamba tutakuwa na bahasha, maana yake uweke sadaka ya kumwambia Mungu asante, na sadaka inayogusa moyo wa Mungu.
Ndiyo. Asante.
Kuna sadaka nyingine unapotoa, Mungu atulii kwenye kiti mbinguni, anajiuliza huyu ni nani amegusa moyo wangu?
Yaani amegusa moyo wangu.
Ndio utakuta watu wanabarikiwa, wanafunguliwa. Ni kwa sababu gani?
Madirisha yanafunguliwa mbinguni.
Wanafungua mioyo. Sadaka, ndugu mtangazaji, ina nguvu kubwa, inapigana vita pia dhidi ya maadui.
Ndio.
Sadaka inaongea, inakupigania kabisa.
Nakupigania.
Sadaka inaokoa. Wakati maadui wanajipanga kukuangamiza, halafu wewe una muunganiko na sadaka, unatoa sadaka kwenye kazi za uinjilishaji kama hizi, mahali Yesu anahubiriwa, halafu wewe umeshiriki kuhubiri injili kwa njia ya sadaka, Biblia inasema unakumbukwa na Mungu anakupigania vizuri kuliko ngao na mkuki.
Ndio.
Kwenye kitabu cha Yoshua bin Sira wamesema vizuri, ile sura ya 29 kuanzia 11 mpaka 13, Biblia inasema sadaka itakupigania vizuri kuliko ngao na mkuki wenye nguvu. Ndugu mtazamaji, unaweza ukaja na sadaka yako maalum.
Ndio.
Una jambo lako, una kampuni, unataka hii kampuni uipandie mbegu ya sadaka. Una mtoto anaanza chuo, unataka umpandie mbegu ya sadaka.
Ndio.
Una mtoto wako wa kwanza ndio umempata, unaweza ukapanda mbegu ya sadaka ya mzaliwa wako wa kwanza.
Ndio. Kwa ajili yake.
Uunganike na Kristo, uunganike na Maria na Yosefu ambao walipeleka njiwa kama sadaka yao ya mzaliwa wao wa kwanza.
Ndio. Wa kwanza.
Maana yake wanamweka kwa Bwana. Unaweza pia ukafanya jambo hili, jambo hili halitasahaulika machoni pa Mungu aliye hai. Wewe mtu wa Tabata unayetutazama, mtu wa Mbagala, mtu wa pale parokia Vigozi pale, mtu wa pale Magomeni, kule Mbezi, Bagamoyo, Bunju, hata kama uko Morogoro, uko Dodoma unatusikia, unaweza ukafunga safari ukaja kama vile Mama Jusi.
Ndio. Ndio, Bunju. Ndio. Ehe. Ehe. Si ni nia tu. Yani inawezekana.
Mama Jusi alifunga safari.
Alafu kusema Morogoro sasa hivi tuna SGR unajua eh? Tuna SGR, tuna treni yetu ya mwendo kasi hiyo.
Ni faster hiyo.
Pengine uko Dodoma utasema ni sasa adhimisho hili nitapanda mwendo kasi sasa nitakwenda.
Hivi ikiwa watu wanasafiri kutoka Dar es Salaam wanaenda Sumbawanga anamtafuta mganga wa kienyeji. Ikiwa mtu anasafiri kutoka hapa anaenda Zanzibar au anaenda Tanga kwa sababu amesikia kuna mganga mwenye matunguli. Mimi ngoja nikwambie, yuko daktari wa madaktari anaitwa Yesu.
Ndio. Ndio.
Tarehe 17 hapata tosha.
Kabisa, kabisa.
Njoo kwa imani na sadaka yako ya shukurani. Mimi naamini kama Mungu aishivyo atakutendea.
Kabisa. Yani hata pia utakavyoondoka haitakuwa vile ulivyokuja. Yani utaona tu tofauti kama yani uhai kwanza kikubwa kabisa uhai. Yani uwe uhai ili uweze kupata yale mafundisho. Alafu baadaye tunaingia katika adhimisho hii ya misa takatifu.
Ndio.
Yani wazungu wanasema you won't be the same.
Yes.
Yani hutokuwa yule yule ambaye aliingia. Lakini pia kuna neno ambalo tunalisimamia tunasimama na ujumbe wa neno la Mungu kutoka katika kitabu kile cha Yeremia 32:27 ambayo inasema kwamba tazama, mimi ni Bwana wa wote wenye mwili. Je, kuna neno lolote gumu nisiloliweza?
Nisiloliweza.
Hilo ni swali anauliza, anakuambia kuna neno lolote gumu nisiloliweza?
Nisiloliweza. Hilo jambo nalo kwako ni gumu, hilo jambo lichonganishe na Mungu.
Piganisha, unasema. Unalipiganisha, yani unapiganisha pito lako, unapiganisha kile ambacho unakipitia na Mungu sasa, alafu unaachilia ile sadaka yako ya shukrani uone.
Mimi nakumbuka ile historia ya Bikira Maria anapata taarifa za kumzaa Yesu wakati hana mume na hajawahi kukutana na mwanaume Katika hali halisi.
Ndio. Ya hali ya kibinadamu hivi.
Maria anauliza swali, litanitokeaje neno hili wakati mimi sina mume?
Jamani, mume.
Alafu malaika anamwambia nguvu za Mungu zitakujilia. Ndio maana hicho kitakachozaliwa ndani mwako kitakuwa kitakatifu, mwana wa Mungu aliye juu.
Aliye.
Kwa hiyo usiogope Mariamu, umepata neema. Saa hiyo hiyo Mariamu akaamini. Na kilichomfanya Mariamu aamini, alimwamini Mungu kwamba ikiwa ni Mungu amezungumza hili jambo linawezekana.
Inawezekana.
Na alianza furaha ya kumtembelea Elizabeth ghafla, akaenda huko kule kwa Elizabeth. Elizabeth akajazwa na Roho Mtakatifu, yani kikaruka tumboni, alafu akashangilia huko akasema, moyo wangu wamtukuza Bwana na roho yangu inamshangilia Mungu Mwokozi wangu, kwa kuwa mwenye nguvu amenitendea makubwa na jina lake ni takatifu.
Na roho, kitoto kikaruka.
Tazama, tokea sasa vizazi vyote wataniita mbarikiwa.
Mbarikiwe.
Mpaka leo tunamuita Maria mbarikiwa kwa sababu mwenyewe alikiri na aliamini kile Mungu amemtendea. Kwa hiyo Mungu anasema, tazama mimi ni Mungu. Je, ni jambo gani gumu nisiloliweza?
Gani nisiloliweza?
Anaongea na wewe ndugu mtazamaji. Wewe unafikiri kuna jambo gumu ambalo Mungu hawezi? Jitahidi, usipange kukosa tarehe 17.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Tarehe 17 mafundisho yataanza na maombi yataendelea pale. Baada ya hiyo tutafunika kwa sadaka ya misa takatifu.
Takatifu.
Na ukichukua hatua ya kuja, utakapochukua tu hatua ya kuja na utakapoanza kufikiria fikiria kwamba nitaenda, tayari hiyo ni imani. Utakapochukua hatua ya kuja tu, muujiza wako utaupokea ukiwa bado uko njiani.
Umeona?
Naam.
Weka nia, weka shauku ya kwamba sipaswi kukosa, ya kwamba ni lazima, yani lazima siku hiyo niende, lazima nikashiriki katika kumshukuru Mungu kwa yote ambayo ametenda 2024, lakini kwa kunivusha 2025, lakini kwa namna ambavyo Mungu huyu basi anajidhihirisha hasa kupitia vyombo vyake hivi vya uinjilishaji, kwa sababu kazi ambayo tunaifanya, ambayo unaifanya mwalimu hapa kupitia vyombo hivi, mara nyingi watu wanakuwa nakusikia Radio Tumaini, ukiwakumbusha watu katika mambo ya shukurani na mambo mbalimbali ambayo tunakuwa nayo hapa Tumaini Media.
Naam. Ndio.
Kiukweli si jambo dogo, ni jambo kubwa sana ambalo tunalifanya hasa kupitia vyombo hivi. Unajua hii leo tumekaa sisi hapa Dar es Salaam ndani ya viunga vya parokia ya Kristo Mfalme Tabata, lakini matangazo haya mubashara kabisa anamfikia mtu yuko Dodoma, anamfikia mtu yuko Kigoma, anamfikia mtu yuko Lindi, mtu yuko Mpanda, mtu yuko yes, yani majimbo makuu na yasiyo makuu kote huko.
Yuko Mpanda pale, jimbo la Mpanda, jimbo la Sumbawanga, huko Kondoa,
Unaiona hiyo kazi ambayo inafanyika, unaiona hiyo teknolojia hiyo.
naiona ya
Sasa teknolojia ama namna matangazo haya yanamfikia mtu kule, kuna viwezeshi huku chini vinatakiwa kuboreshwa, pengine kiboreshwe hiki, kiboreshwe kile.
Labda tumwambie mtazamaji afahamu, hata mimi nimueleze kwamba mimi nikisema nije nizungumze hapa kwa gharama hata siwezi.
Ndio. Huwezi pengine.
Maana yake ni nini? Kanisa linajitahidi kufanya kila linalowezekana ili wewe uweze kupokea habari njema. Kwa hiyo wewe unaposhiriki kutoa hela yako, maana yake umeshiriki katika kazi ya ukombozi.
Ndio.
Na unaposhiriki kwenye kazi ya ukombozi, nataka nikuhakikishie Mungu atakukumbuka.
Kabisa.
Mungu hawezi kukuacha. Kwa nini? Kuna mwanamke mmoja alitoa sadaka ya marhamu kwa Yesu akampaka mafuta. Halafu Yesu akasema,
Akamfuta tena kwa nywele zake.
jamani, tendo hili alilofanya huyu mwanamke, kila mahali itakapohubiriwa habari njema, tendo hili litakumbukwa kwa kumbukumbu lake. Maana yake wakati Mungu anagawa baraka mahali, yule mwanamke atakumbukwa.
Anakumbukwa.
Kwa hiyo wewe mama unayetoa sadaka yako, wewe baba unayetoa sadaka yako, Mungu atakukumbuka. Kwa nini? Umeshiriki katika kazi ya uinjilishaji kupitia vyombo hivi.
Ya uinjilishaji kupitia vyombo hivi. Nilikuwa najaribu kuzungumza pia ili hata mtazamaji aweze kuipata picha ya tunapozungumzia utume hasa unaofanywa na vyombo hivi vya uinjilishaji. Na namna ambavyo pia teknolojia inakuwa. Kama nilivyosema awali kwamba tuko hapa lakini watu wanatuona huko maeneo mbalimbali. Kadhalika redio iko hapa, watu wanatusikiliza kwa Morogoro, Dodoma, watu wanatusikiliza vizuri tu, Mahenge wanatupata vizuri kabisa.
Yeah.
Kadhalika Tukizungumzia gazeti la Tumaini Letu, gharama pengine zile za uchapishaji vile tumechapa na nini na kufika parokia mbalimbali na hata nje ya jimbo hili la Dar es Salaam si kazi ndogo.
Dar es Salaam sio kazi rahisi.
Ni gharama unajua, ni gharama ambayo imetumika kuhakikisha vyote hivi unavipata, unapata mafundisho kupitia gazeti la Tumaini Letu. Kuna makala mbalimbali mle zinaandikwa na mapadri wetu, mababa yetu wa kiroho. Kuna wengine ambao wanaandika makala mle ndani, lakini kuna walimu mbalimbali, kuna wanasaikolojia, kuna Dr. Nkwabi Sabasaba nao wana nani zao kule ndani
Wanasikika.
kule ndani wanaandika. Kwa hiyo najaribu kukutengenezea hii picha uone namna ambavyo wewe unapaswa kuguswa kuhakikisha kwamba basi uinjilishaji huu haukomi. Hivi utajisikiaje siku usikie Tumaini Media imefungwa labda kutokana na gharama za hapa na hapa? Bado hatujaizungumzia TCRA, gharama ambayo tunalipa kwa TCRA, mamlaka hii ambayo inatubeba. Unaona, utajisikiaje na siku ukisikia wamefunga kwa sababu labda gharama hapa na pale? Sasa wewe ndio mwezeshaji.
Itakuwa ni
Zamani pengine hata injili ya zamani labda pengine sikuwepo ama hivyo. Zamani nilikuwa nasikia kwamba injili kwa kuna wale tuseme ni masponsa ama watu kutoka mataifa mengine walikuwa wana support injili ile heo misionari, injili iende huku iende kule.
wanakuja kusapoti injili, wamishonari huko.
Lakini hii leo tunapomzungumzia misionari ni wewe hapo mtazamaji, wewe ndio misionari, wewe ndio mwezeshaji wa yote haya.
Na wamebarikiwa kwa sababu ya tendo hilo.
Ndio.
Wewe unafikiri waliotujengea makanisa ambao pengine tunasali hatujui yalijengwaje, unafikiri hawakumbukwi mbinguni?
Mungu anawakumbuka.
Wakati padre anaadhimisha sadaka ya misa takatifu, hata kama hujamuandika kwenye nia ya misa, kwa sababu pale kuna alama yake.
Ndio.
Wewe unapopata baraka, yeye inatangulia kwake nyingine. Kwa hiyo sadaka unayotoa yoyote kwa ajili ya kazi ya Mungu ni baraka, na anayetoa baraka ni Mungu.
Ni baraka.
Baraka ni kanuni. Baraka ni kanuni. Kanuni zenyewe ni kumshirikisha Mungu, yani kumwambia Mungu, mimi siwezi, wewe ndio unayeweza.
Ndio.
Kwa unapotoa sadaka ni kama umekiri kwamba umepata kutoka kwa Mungu, kwa unamrudishia kama asante.
Ndio.
Sasa ile neno asante ni maombi. Neno asante ni kukiri.
Ndio.
Neno asante ni kukubali. Neno asante ni kufungua moyo. Nimekuambia watu wanaoteseka sana ni wale wanaolalamika mno. Yaani kila wakati yeye analalamika. Hata kama unajiona, unajua hakuna mtu hana kitu. Basi hata neno lako la kumwambia Mungu asante ni kitu.
Ni kitu hicho, ni kitu.
Kwa sababu sadaka ziko za aina mbili. Kuna sadaka ya kwanza kumpa Mungu muda. Muda. Yaani unaenda kusali kanisani, unajiachia, unafanya kazi za kimungu. Ule muda unaotoa kwa ajili ya Mungu, unashiriki ibada za misa, asubuhi unaamka na kadhalika. Ule muda kwako ni sadaka, na Mungu anapendezwa nao.
Ni sadaka.
Lakini sadaka ya pili ni pale unapomshirikisha Mungu baraka anazokukirimia kwenye maisha yako. Unafanya kazi, umeajiriwa, unapata mshahara, unafanya biashara, umejenga nyumba, umepangisha watu, unachukua kodi kila wakati. Manake umkumbuke Mungu kwamba ni Mungu amefanya niwe hivi nilivyo. Unapokumbuka ukaachilia sadaka yako. Hiyo ni aina ya pili nyingine ya sadaka ambayo inaendelea kukuunganisha na ufalme wa Mungu. Kwa kumbuka hiyo, Kornelio alitoa sadaka nyingi na akakumbukwa.
Akakumbuka.
Yule mwanamke alitoa sadaka nyingi na akakumbukwa. Yule mwanamke Mshunami yule alitoa sadaka kwa nabii, tena kaongeza kujenga chumba, badala ya kumpa chakula peke yake akamjengea nyumba.
Tsunami.
Biblia inasema Mungu alimkumbuka akapata mtoto.
Kuna wakina Dorcas na walifanya.
Umenikumbusha Dorcas. Ninaye mtoto anaitwa Dorcas pia. Nilimuita hilo jina kwa sababu nilisoma historia ya Dorcas. Alifanya matendo mema sana kuwasaidia wajane, yatima, na akatoa sadaka nyingi.
Ndio.
Wakati amekufa walimzunguka.
Walimzunguka.
Walimzunguka wakasema huyu ametusaidia sana, amekufa.
Ndio.
Wakamwambia Petro. Petro akasema hebu tokeni nje. Alafu Petro akamwamsha yule Dorcas akafufuka kwa sababu ya sadaka zake.
Umeona, Mengi.
Yako mambo mengi Mungu atafufua kwa sababu ya matoleo. Yako mambo mengi yatahuishwa kwa sababu ya matoleo.
Kwa sababu ya matoleo.
Kuna ndoa ambazo ziko ICU kama hazijafa kabisa, zinaweza zikafufuka kwa sababu ya sadaka yako.
Zinapumulia mashine. Ndio.
Ndio.
Na mchekesha ni kwa ICU.
Hazijanani bado, hazijakatika.
Bado yani madaktari wanahangaika kurejesha uhai.
Wanahangaika kuzihuisha.
Unaambia vyote hivyo vitahuishwa tena na maisha yatakuwa mazuri tu. Ni wewe tu pale ambapo utachukua hatua ya kushiriki pamoja nasi baraka kupitia kampeni hii ya Ongeza Hazina kwa Mtoto Yesu ambayo tunakwenda kuhitimisha tarehe 17 ya mwezi wa kwanza 2025 katika parokia ya Kristo Mfalme Tabata. Usipange kukosa, kwani katika adhimisho hilo tutakuwa pamoja na Padri Dominic Somola kutoka parokia ya Bunju, tutakuwa naye, lakini pia tutakuwa na paroko wa parokia ya Makongo Juu Padri Joseph Masenge ambaye ni mkurugenzi wa Tumaini Media, naye atakuwepo. Lakini kabla ya adhimisho la misa takatifu tutakuwa na mafundisho ambayo atatolewa na mwalimu wa neno la Mungu hapa Melas atakuwepo, lakini pamoja na mwalimu Renato Chale naye pia atakuwepo. Usipange kukosa. Unaweza ukaja na bahasha yako ambayo umenia pengine toka nyumbani umeweka sadaka yako, lakini pia kama hautobeba bahasha zitakuwepo. Kwa hiyo pia hata ukifika hapa unaweza kupata bahasha hizo ukaweka ile sadaka yako. Tuhitimishe wote pamoja kampeni hii ya Ongeza Hazina kwa Mtoto Yesu kwa mwaka huu ulioisha 2024, kwa sababu tayari tuko mwezi wa kwanza wa mwaka 2025. Muda sio rafiki mwalimu, na kama ambavyo tulianza nafikiri tuhitimishe hivyo hivyo kama ambavyo tumeanza.
Basi tumshukuru mtazamaji anayetutazama na kumbuka kwamba ni tarehe 17, ni Ijumaa ijayo tu, wala sio mbali. Hata wewe unayepitia changamoto, njoo tumshukuru Mungu. Katika kushukuru Mungu inawezekana changamoto yako ikaisha. Basi tushukuru Mungu kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa yote. Umekuwa pamoja nasi toka tumeanza kipindi hiki. Asante kwa ajili ya huyu anayetutazama mahali popote alipo. Tunaomba wingi wa neema na baraka viendelee kutawala katika maisha ya watazamaji. Ubariki vyombo hivi vya uinjilishaji vinavyoendelea. Bariki media hii Tumaini, gazeti la Tumaini, television pamoja na chochote kinachoendelea katika mazingira haya. Roho Mtakatifu endelea kutuongoza, uendelee kulithibitisha jina la Kristo Yesu kwenye maisha yetu ya kila siku. Kwa maombezi ya Mama Bikira Maria na kwa mastahili ya malaika na watakatifu, Mungu tujalie wingi wa neema na baraka kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Amina. Na mtazamaji, mimi ni Anet Nyoni, nikutakia utazamaji mwema vipindi vinavyoendelea hapa Television Tumaini. Ipe nafsi yako tumaini. Nikwage kwa heri kwa sasa.